Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu Ma hiya Salafia cha Sheikhina al-Allama al-Muhaddith Abdullah ibn Abd al-Rahim al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala. Akizungumza katika Ma hiya Salafia anasema an-nuqtatu ar-rabi'a hukmu ittiba'i wal-intisabi ila salafiyya, hukumu ya kufuata na kujinasibisha na as-salafiyya, hukumu ya kufuata na kujinasibisha na as-salafiyya na manhaj ya wema waliotangulia. Anasema Sheikh, aqul, inasema kullu muslimin yastaqbilu al-qiblata, kila muislamu ambaye anakielekea qibla, liyusalli lillahi fardhan am nafla, kwa lengo la kusali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ya faradhi au ibada ya sunna, la budda wa an yakraa fatihata alkitab, haina budi asome fatihata alkitab, suratul Fatiha, haina budi. Yoyote yule ambaye anaswali hadi ya kuwa anaelekea qibla, haina budi lazima atasoma suratu madha al-Fatiha. Kiswali lazima atasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ani surat al-Fatiha. Na hii suratul Fatiha anasema shekhe, wa hiya ruknun min arkani salah, ni nguzo katika nguzo za swala. Yani huwezi kuiacha hii suratul Fatiha, ni lazima suratul Fatiha aisome imam, aisome maamuma na aisome mtu anayesali peke yake, lazima. Yoyote akikosa kusoma suratul Fatiha katika sala yake, swali inabatilika. Kwa nini? Kwa sababu ameacha nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Kwa lazima suratul Fatiha aisome, labda tu katika hali moja, nayo ni hali ya nini? Kulu, hali ya almasbuq, yule ambaye anaingia katika swala lakini hana uwezo wa kusoma suratul Fatiha, pale ambapo anaingia Allahu Akbar na imamu anaingia katika rukuu, akisema aanze kusoma suratul Fatiha, imamu atatoka. Kwa hiyo anaambiwa kwamba amfuate imamu na suratul Fatiha, yeye atakuwa amesamehewa kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika hali zote zilizobakia lazima kila mmoja asome suratul Fatiha sawa sawa, akiwa ni imam au akiwa ni maamuma au akiwa anasali peke yake, iwe ni swala ya kusoma kwa sauti au iwe ni swala ya kusoma kwa nini bila sauti, kwa siri. Unapokuwa unasoma suratul Fatiha, wa fiha qawluhu ta'ala, ndani yake lazima ukutane na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim lazima ukutane nayo wakati unasoma suratul Fatiha, lazima. Nini maana ihdina siratal mustaqim? Ay yatlub min Allah an yahdiyahu siratal mustaqim, anamtaka Allah, yani yule mswaliji akisema ihdina siratal mustaqim, au mtu yoyote akisema ihdina siratal mustaqim, anamuomba Allah amuongoze katika njia iliyonyoka. Kila mmoja anakuwa anaomba, ya Rabbi, niongoze katika njia iliyonyoka, dullana warshudna wathabbitna ala siratal mustaqim, tujulishe sisi, tuongoze katika njia iliyonyoka. Sawa mashaka wangu, kila mmoja anakuwa anaomba hivyo. Kwa hiyo hakuna jambo zuri kama kumwomba Allah kuongoza katika haki, kama vile ambavyo hakuna jambo zuri kama kumwomba Allah athabat, athabat ala alhaq, athabat, kumwomba Allah thabat. Hata kama ukiwa katika haki, endelea kumwomba Allah akuonyeshe haki zaidi Na akupe thabati, akupe thabati, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye pamoja na kwamba ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, huwa man huwa alayhi salatu wasalam, ni Khalilullah, ni kipenzi cha Allah, hakuna kiumbe ambacho ni bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hayo alikuwa anasema ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzibadilisha nyoyo na kuomba uthibitishe moyo wangu katika kukutii wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Jibril nani? Nabiullah Ibrahim, na yeye pia alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala akisema wajnubuni wa baniya an na'budu al-asnam, wajnubuni wa baniya an na'budu al-asnam, tukinge sisi, nikinge mimi hapa na watoto wangu kuabudu masanamu, kwa maana masanamu ij'alha ala janibi waj'alna ala janibin akhar, haya masanamu yatenge yaweke huko katika upande mwingine na sisi tuwe katika upande mwingine, kwa maana tusiabudu masanamu, tusiyaone kabisa. Anaomba athabati. Wakasema maulama rahimahumullah, nani ambaye atakuwa na amani, nani ambaye atauaminisha moyo wake kwamba utaendelea kuthibiti katika haki baada ya nani? Baada ya Nabiiullah Ibrahim. Nani ambaye atakuwa hivyo? Kuonyesha kwamba lazima mtu azidi kumwomba Allah haki, hata kama we ni mtiifu, uko katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, itikadi yako imethibiti katika haki, maneno yako yamethibiti katika haki, vitendo vyako, unaishi katika haki, endelea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, muda wowote unaweza ukapotea. As-salihun, as-salihun, watu wema, kanu yakhafuna amrayn, kanu yakhafuna amrayn ithnain, walikuwa wanaogopa mambo mawili mazito, walikuwa wanaogopa as-salihun. Kanu yakhafuna as-sawabiq wal khawatim, kanu yakhafuna as-sawabiq wal khawatim, walikuwa wakiogopa yaliyopita na wakiogopa tunamalizaje. Walikuwa wakiogopa kwamba sote hakuna anayejua yule malaika alivyotumwa tukiwa katika mimba, tukiwa katika matumbo ya mama yetu, malaika aliandika kwamba mimi ashaqiyun au sa'id, kama mimi ni muovu au ni mwema. Hilo swala watu wengi walikuwa wanaliogopa kwamba ilikuwa ni vipi, yani hivi malaika aliandikaje? Kwa sababu ina maana malaika kama wao walikuta kwamba Allah amekuandika, yani katika ilmu ya Allah kwamba wewe ni muovu na kwamba utakuwa ni muovu, ina maana hautokufa isipokuwa utakuwa kama vile ambavyo Allah amejua kwa elimu yake ya azali, si ndio maana yake hiyo? Yani yeye Allah hakufanyi kwamba uwe muovu abada. Allah amekupa uchague, imma shakiran wa imma madha, imma kafuran, ima umshukuru Allah uwe mtiifu au uwe kafiri. Kwa hiyo moja katika hayo utachagua, ima uchague imani au uchague ukafiri. Sasa je, mimi nimeandikwaje pale kwenye ile daftari? Nimeandikwa kwamba mimi ni shaqiyun au mimi ni sa'id? Nimeandikwa hivyo? Tumeelewana ya ikhwata? Hilo swala maulama walikuwa wanaliogopa, kanu yakhafuna sawabiq, kwamba je, nimeandikwaje? Lakini pia kanu yakhafuna madha alkhawatim, tutamaliza vipi? Unakuta mtu ametoka vizuri huku, kaanza vizuri, ni mtiifu, anaswali, anafunga, mwisho wa maisha yake anakuja kumalizia ima ni mubtadi au ni asi au ni kafir. Huko ametoka akiwa ni bar, akiwa ni mwema, anafanya matendo ya wema, anakuja kumaliza maisha huko anaacha. Bwana, wewe ulikuwa unaswali, rudi katika swala bwana, bwana, mara anakufa akiwa ni asi, anafanya maasi. Au ametoka huko akiwa ni mcha Mungu, anakuja kumaliza hali ya kuwa ni mwovu, ni tayari kuswala, haswali, au ni kafiri kabisa, anatoka katika Uislamu, la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Anamaliza hali ya kuwa ashakuwa kafiri. Kama mwanachuoni mmoja huko Uarabuni, kulikuwa na mwanachuoni mmoja. Huyo mwanachuoni alikuwa akiandika vitabu kutetea Uislamu, kufanya kadha na kadha, anafanya mambo mengi mazuri, anapambana kwa ajili ya Uislamu. Akaenda katika nchi moja miongoni mwa nchi ambazo zina Wakristo, akaja akaenda haya mambo ambayo tunasema kwamba Salafu salih wamekataza kusoma vitabu vya watu waliopotea, si ndio maana yake? Si inafahamika hivyo? Yeye akaenda akasoma vitabu huko kwenye maktaba za makafiri, akasoma vitabu vya Wakristo vya kadha na kadha, sasa akapotea shekhe, akawa kafiri, akawa Mkristo. Huyu alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, akabadilika mwana shekhe, akawa kafiri shekhe. Ndio hiyo ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala madha as-salihun kanu yakhafuna as-sawabiq wa madha wal khawatim, walikuwa wanaogopa ya Rabbi, hivi sisi tumeandikiwa nini huko? Je, mimi nimeandikiwa kama ni mwovu au ni mwema, au mwisho nimeandikiwa kama mimi nitamaliza nikiwa nini? Ndio hiyo Mtume swalla salam akituambia kwamba tuombe husnul khatima, tuombe mwisho ulikuwa mwema. Yule bwana alikufa hali ya kuwa ni kafiri, amekufa hali ya kuwa ni kafiri, na alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, kafa hali ya kuwa ni kafiri, jambo ambalo hulifikirii. Na akaandika vitabu kusema Uislamu. Sheikh Nasr Saadi akaandika kitabu kumjibu kuhusiana na uzuri wa Uislamu. Sheikh Nasr Saadi huyu mwenye tafsiri Al-Allama Saadi. Sasa unaweza ukaanza vizuri ukamaliza nini vibaya, na unaweza ukaanza vibaya ukamaliza vizuri, na unaweza ukaanza vibaya ukamaliza vibaya, na unaweza ukaanza vizuri ukamaliza hivyo vizuri. Kwa hiyo tuombe thabat, athabat ala alhaq, tuombe thabati, Allah atuthibitishe katika haki. Tumuombe Allah atuonyeshe haki na atuongoze katika kuifuata hiyo haki na atuthibitishe katika hiyo haki. Mara kwa mara tufanye istighfar, tumswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tufanye adhkar, tuombe dua. Dua ni jambo kubwa, tuombe dua sana kwamba ya Rabbi tuthibitishe, ya Rabbi tuthibitishe katika haki, ya Rabbi ahyina muslimin wa amitna mu'minin, tuwe hai hali ya kuwa sisi ni Waislamu, tufe hali ya kuwa ni waumini, tufe katika hii sifa ya imani. Ni jambo ambalo as-salihun walikuwa wakifanyaje? Wakiliomba dua. Tukiije sana dua. Sasa hii ihdina siratal mustaqim unaisoma ala al-aqall mara 17, kwa uchache unaisoma mara 17. Utakapokuwa unaswali, ndugu Muislamu, ukifika kwenye ihdina siratal mustaqim istahdhir, ilete hii maana katika akili yako, useme ya Rabbi. Ukisema ihdina siratal mustaqim, ya Rabbi niongoze katika njia iliyonyooka na unithibitishe katika hii njia iliyonyooka, nife hali ya kuwa mimi ni Muislamu, nife hali ya kuwa mimi katika haki. Hii maana ije ukiwa na swali kama alivyosema al-ulama. Ukishafika kwenye ihdina siratal mustaqim, hii maana uilete, nionyeshe haki, niongoze katika haki na unithibitishe katika haki, nife hali ya kuwa nimesimama katika haki. Kwa sababu unaweza ukapotea shekh, ukaiacha haki, kama Ibrahim kipenzi kikubwa cha Allah na Mtume Muhammad kipenzi cha hali ya juu cha Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad wa ala ali Muhammad. Walikuwa wanaomba dua Allah wathibitishe katika haki. Vipi wewe? Vipi sisi hapa? Kwa hiyo ya ikhwata, dua, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada na dua ni muhimili mkubwa wa ibada. Kwa hiyo tuzidi kumwomba Allah tabaraka wa taala wa taqaddas wa tamajjad atuthibitishe katika haki, atuongoze katika haki, atuwafikishe kuifata haki na atuthibitishe katika haki, na tufe hali ya kuwa tumesimama katika haki, tusichomoke hata kidogo. Athabat, athabat ala alhaq, tuthibiti katika hii haki aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo shekhe wetu Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala anasema lakin ma huwa hadha as-sirat al-mustaqim, ni nini hii njia iliyonyooka, allati natlubu Allah an yahdiyana ilayhi, ambayo tunamuomba Allah tuongoze katika njia hii. Ni nini hii as-sirat al-mustaqim? Ni nini hii as-sirat al-mustaqim ambayo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo tunamuomba Allah atuongoze mara 17 tunamuomba Allah atuongoze katika hii. Ni nini hii as-sirat al-mustaqim? Hili swali lazima tujiulize. Aljawab, taqarabat ibaratu ahli al-ilmi fi ma'nahu, Zinakurubiana ibara za wanachuoni kuhusiana na maana hii as-siratu mustaqim. Yaani mtu akituuliza kwamba jamani, mimi kweli namuomba Allah nithibitishe katika njia iliyonyoka, ni ipi? Naona hapo. Lakini yale maneno ya wanachuoni ambao wameelezea kuhusiana na maana ya as-siratu mustaqim, ikhtasarahu laka al-Imam Abu al-Ali ar-Riyahi rahimahullah ta'ala. Al-Imam Abu al-Aliya ar-Riyahi yeye akatufanyia ikhtisar ya maneno ya wanachuoni, akasema faqad akhraja al-Imam Ibn Jarir fi tafsir, amepokea al-Imam Ibn Jarir katika tafsiri yake bisanadin hasan, kwa isnadi iliyokuwa hasan, anna Hamza ibn Mughira qala, kwamba Hamza ibn Mughira amesema sa'altu Abul Aliyata an qawli Allah ta'ala, nilimuuliza Abul Aliya kuhusiana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ihdina sirata almustaqim. Allah anapotuambia kwamba tunapokuwa tunamuomba Allah kwa tuongoze katika njia iliyonyoka. Qala, nikamuuliza ni nini hiyo njia iliyonyoka? Ni nini hii njia iliyonyoka? Au vile vile tunaweza tukaja katika ile aya nyingine, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwamba hii ndio njia yangu iliyonyoka ifuateni. Ni nini hii njia iliyonyoka? Tujiulize nini maana ya ihdina sirata almustaqim, ni nini hii njia iliyonyoka ambayo Allah anatuamrisha tuifuate, ambayo tunamuomba Allah mara kwa mara, ya Rabbi tuongoze katika njia iliyonyoka. Ni nini hii njia iliyonyoka? Ni ipi? Abu al-Ali ar-Riyahi akatuambia njia iliyonyoka huwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa sahibahu min ba'dihi Abu Bakar wa Umar. Allahu akbar! Hii ndio njia iliyonyoka Sheikh, hii ndio njia iliyonyoka. Njia iliyonyoka ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar na Umar, kwa maana na maswahaba zake. Njia iliyonyoka ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, ndio njia iliyonyoka. Ukimfuata Mtume na ukafuata maelekezo ya maswahaba zake katika dini hii ya Uislamu, wewe umefuata njia iliyonyoka. Khalas, hakuna jambo jingine. Huyu Hamza ibn al-Mughira baada ya kupewa jawabu hili na Abu al-Aliya anasema fa ataitu al-Hasana, ay al-Hasan al-Basri, anasema nilimfuata al-Hasan al-Basri fa akhbartuhu bidhalika, nikampa habari katika hilo. Yani ma ra'yuka, unasemaje kuhusiana na jawabu nililopewa na nani? Nililopewa na Abu al-Aliya. Kanaambia kwamba as-siratul mustaqim, maana ya njia iliyonyoka ni kumfuata Mtume na maswahaba zake. Faqala sadaqa wa nasah, akasema huyu amesema kweli na amenasihi. Amesema kweli na amefanyaje? Amenasihi. Sadaqa wa nasah, yani kwa maana amesema kweli kuonyesha njia iliyonyoka kwamba ni kumfuata Mtume na kuwafuata masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akakunasihi kwamba kama unataka kuongoka ukawa katika mstari ulionyooka aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, pita katika njia ya Mtume na masahaba, ufuate sunna za bwana Mtume na sunna za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kinyume cha njia ya Mtume na masahaba ni uzushi. Turidu ayahdiyaka Allahu sirata almustaqim, unataka Allah kuongoza katika njia iliyonyooka, falzam sunnata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lazimiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walzam sunnata ashabihi wa tariqata ashabihi min ba'dihi, lazimiana na sunna ya masahaba wake na njia ya masahaba wake baada yake. Wa ala ra'sihim al-khulafa ar-rashidin, wakiwa masahaba viongozi wao ni makhalifu waongofu. Wa ala ra'sihim, na viongozi wa makhulafa ar-rashidin Abu Bakri wa Umar radhiyallahu anhum ajma'in, Abu Bakar na Umar, Allah waridhie wote. Tunaona ya ikhwata, muone mashekhe zangu. Kwa hiyo hiyo ndio as-siratul mustaqim, hiyo ndio njia ambayo imenyooka. Kwa hiyo as-siratul mustaqim ni kulazimiana na njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na njia ya masahaba zake baada yake. Hiyo ndiyo njia iliyonyooka. Yaqulu al-Imam Ibn Qudama rahimahullah ta'ala fi kitabihi Dhamm at-Ta'wil, anasema al-Imam Ibn Qudama rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Dhamm at-Ta'wil, kwa nini njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake ndiyo njia iliyonyooka? Kwa nini amesema hivyo? Anasema al-Imam Ibn Qudama rahimahullah, li'annahu sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu yeye sallallahu alayhi wasallam ala siratil mustaqim, yeye Mtume amelazimu katika njia iliyonyooka. Fasaliku sabilihi saliku sirata Allahi almustaqim, mwenye kufuata njia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amefuata njia iliyonyooka, la mahala, hakuna namna. Mwenye kufuata njia ya Mtume amefuata njia iliyonyooka, hakuna namna nyingine. Fayajibu alaina ittiba'uhu, ni wajibu juu yetu kuifuata. Walwuqufu haithu waqafa, na kusimama pale aliposimama Mtume. Wasukutu anhu sakata, wasukutu amma anhu sakata, na kunyamaza na kukaa kimya katika maeneo ambayo Mtume alinyamaza. Pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema na sisi tunasema, na pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa kimya na sisi tunakaa nini? Tunakaa kimya. Waqala Sheikh al-Islam al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah fi Bada'i al-Fawaid al-mas'alatu al-20, wa hi mas'ala ya 20 nayo, ma huwa as-siratu al-mustaqim, nini maana ya njia iliyonyooka. Wanadhkuru fihi qawlan wajiza, na tutataja katika masala haya kauli ambayo ni fupi. Fa inna an-nasa tanawwa'at ibaratuhum fihi, hakika wanavioni zimekuwa kauli zao ni mbalimbali, zimekuwa kauli zao ni aina mbalimbali, kauli zao zimekuwa mbalimbali katika kuielezea hii as-siratul mustaqim. Wa haqiqatuhu shay'un wahid wa hu, lakini hakika yake ni kitu kimoja. Yani wanaita ibara tofauti tofauti, lakini zote zinapeleka katika maana hii, zote zinapeleka katika maana moja. Tariqullahi alladhi nasabahu, maana ya as-siratul mustaqim, anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, maana ya njia iliyonyoka ni njia ya Allah ambayo ameiweka liibadihi, kawawekea waja wake, ala alsuni rusuli, kupitia ndimi za mitume wake. Kwa hiyo as-siratul mustaqim ni njia ambayo imepokelewa kutoka kwa al-anbiya wa rusul, kutoka kwa manabii na mitume. Akaiweka hii njia tukaipokea kupitia mitume, waja'alahu musilan liibadi, na akaijalia kwamba inafika kwa waja wake, ilaihi, musilan liibadihi ilaihi, kwamba inafika kwa waja wake kwake yeye. Wala tariqa lahum illa siwa, hawana njia isipokuwa hiyo njia iliyonyoka. Ukifuata njia kinyume na njia iliyonyoka ambayo wameileta mitume, umepotea. Bali turuku kulluha maslula illa hadha, bali njia zote zina vizibo, zina vizingiti, zimefungwa, zimezibwa isipokuwa njia hii, njia ya mitume. Wa huwa ifraduhu bilubudiyya, nako ni kumtakasia Allah na kumfanya yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake mwenye kuabudiwa.
Wa ifradu rasulihi bitaa, na kumtakasia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, aabudiwe Allah peke yake na afuatwe Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Fala yushraku bihi ahadun fi ubudiyatihi, haifai kushirikishwa na yoyote katika kumwabudu. Wala yushrak bi rasulihi ahadan fi ta'atihi, haifai kumshirikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam yoyote katika kumtii. Lazima atiiwe Mtume peke yake, lazima atiiwe Mtume alayhi salatu wasalam. Fayujarradu tauhid, lazima tauhidi iwe peke yake, kwa maana yujarradu tauhid, tumwabudu Allah peke yake, tumpokeshee Allah tauhidi. Wa yujarradu mutaba'ata rasuli sallallahu alaihi wasallam, na tumpokeshee Mtume sallama kwa kumfuata. Hamna yoyote ambaye unaruhusiwa kumfuata isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam ndiye anayefuata. Watu wote ambao ima wanachuoni, mashekhi wa maila dhalik, inafaa kuwafata na kutowafata. Kullun yukhadhu qawluhu wa yurad illa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Mtu yoyote inafaa kuchukua kauli yake na kuiacha isipokuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Bali al-Imam Shafi'i radhiyallahu anhu akasema, man istabanat lahu sunnah fala yajuz lahu an yad'aha min qawli ahadin, yule ambaye itamdhihirikia sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haifai kuiacha kwa kauli ya mtu yoyote, haifai. Na katika kauli akasema, idha sahha alhadith fa huwa madhhabi, ikiwa hadithi tasihi ikawa ni sahihi, mimi ndio madhehebu yangu. Hamna mtu yoyote ambaye inafaa kumfuata isipokuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Basi watu wote inaweza ukamfuata na ukamwacha ukaachana naye, ikiwa maneno yake yanaendana na Qur'ani na Sunna unamfuata, lakini kama maneno yake yanakhalifu Qur'ani na Sunna unaachana naye. Ama Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ambaye anafuatwa moja kwa moja alayhi salatu wassalam. Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad wa ala ali Muhammad. Kwa hivyo hiyo ndio as-siratul mustaqim. Kwa hiyo al-ikhtisar kama sayati maana katika dalili nzito nzito juu ya uwajibu wa kudhibiti hii as-siratul mustaqim, ikhtisari kusema kwamba as-siratul mustaqim ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Ukimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, wewe ni salafi. Mwenye kumfuata Mtume na masahaba zake, huyo ni salafi. Tunamfuata Mtume, tunaifuata, tunaijua Qur'ani, tunazijua hadithi za Bwana Mtume kupitia mafundisho ya salafu salih, masahaba wa Mtume sallam na wale ambao wamefuata kwa wema. Hiyo ndiyo maana ya nini ya as-siratu al-mustaqim. Fabinaan ala ma sabaqa mukhtasaran, kwa kujengea haya ambayo yametangulia kwa ikhtisar, lakini huko mbele atakuja kuleta adila nyingine ambazo zinahusiana na as-siratu mustaqim na uwajibu wa kuwafuata masahaba. Ma hukmu ittiba'i sabili rasuli sallallahu wa sabili ashabihi idhan, nini hukumu ya kumfuata mtume, ya kufuata njia ya mtume na kufuata njia ya masahaba zake? Kwa hiyo nini hukumu ya kumfuata mtume na kufuata njia ya masahaba zake? Nini hukumu yake? Aljawab wajibun la mahida anhu, ni jambo la wajibu ambalo halina kukwepa, ni jambo la wajibu ambalo halina kukwepa. Wa adillatu hadha alwujub kathira, na dalili za uwajibu huu ni nyingi. Min alkitabi wa sunna law ta'ammalt, katika kitabu na sunna lau kama utazingatia. Waqad aqada al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah faslan nafi'a, Fi kitabi al-Fadh, ameandika, ameweka na kufunga faslu na upambanuzi na kiweka kipengele al-Imam Ibn al-Qayyim kwenye kitabu chake ambacho ni kitabu chenye thamani, kitabu pekee, I'lamul Muwaqqi'in an wujubi ittiba'i as-sahabati min as-salaf, juu ya uwajibu wa kuwafuata masahaba katika min as-salaf, katika salaf. Wanadhkuru tarfan min al-adilla, natataja baadhi ya sehemu katika dalili. Famin dhalika qaulullahi ta'ala, na miongoni mwa hizo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa sasa Sheikh anataja adilla nzito nzito juu ya wajibu wa kuwafuata as-salaf as-salih, kumfuata mtume na kuwafuata masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Dalili ya kwanza ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa in jahadaka, ikiwa watakulazimisha. Wa in jahadaka, ikiwa watakulazimisha wazazi wawili, ala an tushrika bi, ala an tushrika bi, kunishirikisha mimi, ma laysa laka bihi ilmun, mambo ambayo huna ujuzi nao, huna ilmu nayo, fala tuti'huma, basi hao wazazi wawili usiwaitikie na wala usiwatii. Wazazi wawili wakakuamrisha ufanye mambo ya maasi au mambo ya shirki, mambo yasiyofaa, usiwatii katika hilo ambalo wamekuamrisha. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, na tengamana nao duniani kwa wema. Wattabi' sabila man anaba ilayhi, fuata njia ya wale waliorejea kwangu. Walikuwa katika makosa wakayacha hayo makosa, fa anabu ila Allah, wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa fuata njia yao. Ilayya thumma ilayya marji'ukum, kisha kwangu mimi ndiyo marejeo yao, marejeo yenu. Fa unabiukum bima kuntum ta'malun, nitakupeni habari katika yale ambayo mlikuwa mkiyafanya. Wajhu al-istidlal, qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, wa hadha min fiqhihi min al-fiqh ad-daqiq, na hii ni katika fiqhi ya ndani kabisa, ni katika fiqhi ya upeo wa hali ya juu. Wama yulaqahu illa alladhina sabaru, hakuna mtu mwenye kuipata isipokuwa wale ambao wamesubiri. Qala, anasema kullu sahabati munibun ila Allah ta'ala, kullu sahabati munibun ila Allah ta'ala, kila sahaba ni mwenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila sahaba wa mtume ni mwenye kurudi kwa Allah. Fayajibu ittiba'u sabili, ni wajibu kufuata njia yake, wa aqwalihi, na maneno yake, wa af'alihi, na vitendo vyake, wa itiqadatihi min akbari sabilihi, na kufuata itikadi zake. Kufanya hivyo, kumfuata sahaba kwenye njia yake ni katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyokuwa kubwa. Kwa maana kila sahaba anaba ila Allah, kwa ni lazima katika Uislamu wako mambo yako yote umfuate sahaba, umfuate sahaba. Na niwape kisa kimoja ya ikhwata, kisa ambacho ni muhimu sana, kisa cha mmoja katika watawala, kati ya watawala wa Abbasia au watawala wa Amawiya, kati ya watawala Bani al-Abbas na Bani Umayya. Mmoja katika watawala hao walimkamata mmoja katika makhawarij, walimkamata mmoja katika makhawarij, mtu ambaye alikuwa na fikra za khawarij, yani kama unavyoona katika zama zetu hizi anafikia kama zile za Al-Shabaab, Al-Qaida, Daesh, Boko Haram na kadha na kadha. Sasa yule khariji, yule mmoja katika makhawarij alikuwa ametoka katika utiifu wa watawala, kama ilivyo katika manhaji ya Uislamu. Manhaji ilikuwa sahihi, haifai kutoka katika utiifu wa watawala, inatakiwa kila mmoja mtii mtawala kwa wema. Mtawala akikuamrisha maovu usiyafanye, Kwa mfano mtawala akisema hivi, fugeni nguruwe, hatufugi. Kunyweni pombe, hatunywi. Tumeelewana hapo? Kunyweni pombe, hatunywi. Fugeni mbwa, hatufugi. Tumeelewana hapo? Fugeni kwa sababu haifai Waislamu kufuga mbwa. Fugeni mbwa haifai, hatufugi. Lakini hatutosimama kwenye mimbari kuanza kusema mtawala, angalia mtawala hivi na hivi, tukaanza kumtukana, haifai. Tunakaa kimya. Kuleni riba, hatuli. Tumefahamiana hapo? Fanyeni dhulma, hatufanyi. Lakini mtawala akisema hivi, katika barabara, katika makutano ya barabara, katika makutano ya barabara ukifika pale simama uangalie taa, ikiwaka taa ya nini? Taa ya bluu pita. Ikiwaka taa gani? Nyekundu, usipite, subiri, wanakuwa wanapita wenzako. Hilo ni jambo baya? Hilo sio jambo baya, hilo ni jambo zuri. Hapo tunamsikiza mtawala. Mtawala akisema kwamba fanyeni usafi, muwe wasafi katika majumba yenu na muwe wasafi katika mitaa yenu, ni jambo la maasi? Sio jambo la maasi, tunafanya. Watoto wapelekeni shule, ni jambo la maasi? Sio jambo la maasi, tunawapeleka shule. Kila mmoja awe msafi, ni jambo ambalo ni la kheri, ni jambo la kheri, sio jambo la maasi, tunafanya, tunakuwa wasafi. Kwa hiyo mtawala akituamrisha jambo ambalo ni sunna katika Uislamu, jambo ambalo ni wajibu katika Uislamu, jambo ambalo ni mubah, yani sheria haijaikataza, jambo hilo sisi tunalifanya kwa sababu mtawala kafanyaje? Kaliamrisha. Mtawala akisema wanawake wavae uchi, hawavai, lakini pia hatutomsema kwa maangalia atoke katika madaraka, hafai, hatusemi. Wale wanachuoni na wale watu ambao wanaweza kwenda kumshauri yule mtawala kwamba bwana, hilo ulilofanya hapana, Uislamu unakataza, sisi Waislamu hatu, wale ambao wana uwezo wa kumfuata huko aliko wakamnasihi, wataenda kumnasihi. Kama wote tumeshindwa, hatuna uwezo wa kumnasihi, basi tunafanya adhkari na dhikri ya Rabbi na kumwombea dua. Tunamwombea dua Allah amtengeneze, amfanye awe mwema, kama alivyosema maulama wetu wa kisalafi akina Imam Ahmad na wengineo, wakisema kwamba akina Abdullah ibn Mubarak al-Marwazi, na kama tunavyosema kwenye vitabu vyetu vya salafi kwamba kumwombea dua mtawala ni bora kuliko kujiombea nafsi yako. Mmoja katika salafu anasema, lau kana li da'watun mustajaba, lau kama mimi ningekuwa na dua yenye kujibiwa, la ja'altuha lisultan au lilimam au kama qala, ningekuwa na dua najua kwamba hii dua nikiiomba kwa Allah ataikubali, basi mimi namwombea mtawala, namwombea mtawala. Siwezi kujiombea mimi mwenyewe, nitamwombea mtawala. Kwa nini? Kwa sababu mtawala atakapokuwa mwema na watu wote watakuwa wema. Mtawala akiwa mwema atawafanyia vizuri watu mambo mazuri. Mtawala akiwa mwema nchi itakuwa atafanya uadilifu. Lakini mtawala ukimwombea dua mbaya, ya Rabbi muangamize, ya Rabbi huyu kadha na kadha, akawa muovu, baadaye itakuwa ni shida. Na ndio maana sisi katika manhaji yetu almanhaju salafi, kwamba hilo ni jambo ambalo halina khilafu kati ya masalafi kuhusiana na kwamba kuna sheria kwa masalafi juu ya kumwombea mtawala dua. Katika dua zako, katika watu ambao ni muhimu mno kuwaombea dua ni kumwombea dua mtawala. Sisi katika manhaji yetu, manhaji ya salafi, sisi masalafi tunawaombea watawala na tunawatii watawala bila kumwasi nani? Allah. Kwa nini? Kwa sababu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati madha? Al-khaliq. Hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ama haya mambo ya kushika mabango ukaanza kusema mtawala laanatullah, au ukasimama khutba kwenye mimbar, ukaanza kumsema mtawala, hiyo haifai. Mtawala ananasihiwa kwa siri kama alivyotuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote yule atakayeona jambo kwa mtawala wake amnasihi. Amnasihi vipi ya Rasulullah? Apige kelele kwenye majukwaa, kwenye mimbar, kwenye majukwaa ya siasa, kwenye mnasaba wa mazishi, kwenye mnasaba wa harusi, akika, katika baraza la Idi, katika wapi? La. Mtume akasema faliyakhudhu biyadihi, amshike mkono wake amweke pembeni, Amnasihi, amwambie bwana, hili hapa hapana, hili hakuna, hili linamchukiza Allah tabaraka wa taala, hili wa ma ila dhalika. Mtawala akikubali, alhamdulillah. Kama mtawala atakataa, wewe usiende kuwatangazia watu kwamba jamani, nimemnasihi mtawala nikafanya kadha na kadha wa ma ila dhalika, akakataa. Akikubali alhamdulillah, akikataa atajua mwenyewe na nani, na Mola wao siku ya Kiyama, na Mola wake. Ama kuanza kuwapiga piga kelele kwa watu, ukaanza kuwahimiza watu na kuchochea fitna, abadan. Mtawala hata kama ni muovu, mtawala hata kama ni muovu, sisi masalafi tunabaki katika utiifu wake, tutaendelea kumtii katika mambo ambayo hamwasi Allah na yale ambayo atatuamrisha ndani yake kuna maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hatutofanya, lakini hatutompiga vita, hatutompiga vita. Vile vile wazazi wawili, vile vile wazazi wawili, mzazi akakutuma sigara, fanya namna usiende kununua sigara. Akakutuma kanunue pombe, usiende kununua pombe. Mzazi alikuwa ni Muislamu akartadi, akaacha Uislamu akawa kafiri, muache aende na ukafiri wake. Tumefahamiana hapo? Akakwambia na wewe lazima uwe kafiri, mwambie hapana, siwe kafiri, kwa lugha nzuri. Yani unamkatalia kwa lugha nini nzuri, unamkatalia kwa lugha nzuri mzazi wako. Lakini Allah akatuambia pamoja na hayo, pamoja kwamba mzazi amekuamrisha yasiyokuwa mazuri, Allah akasema wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, ishi nao wazazi wako katika dunia hali ya kuwa unawafanyia wema. Kila wema ambao wazazi wawili huwa wanafanyiwa lazima wafanyie, hata kama ni makafiri, hata kama wanamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, wafanyie wema. Tena wahfidh lahum janaha dhulli min arrahma, hao wazazi wawili uwainamie. Ukiwa unazungumza nao, zungumza nao kwa sauti ya nini? Kwa sauti ya chini, usiropoke ukanyanyua sauti. Usinyanyue sauti kwa maneno, na usiwasimamie, usiwapande kichwani wazazi wako wawili. Wanyenyekee wazazi wako wawili, hata kama sio Waislamu, hata kama ni makafiri. Sio makafiri, hata kama ni murtad, wametoka katika Uislamu, alikuwa ni Muislamu akawa kafiri. Mzazi wako msikilize, umtii. Akikuamrisha jambo la kumwasi Allah, kataa. Akikuamrisha jambo la kumwasi Allah, kataa. Lakini wakati huu unamfanyia nini? Wakati huo unamfanyia wema. Wakati huo ukiwa unamfanyia nini? Wakati huo ukiwa unamfanyia wema. Tumefahamiana ikhwata? Kwa hiyo hutomkatalia mzazi wako, unamfanyia wema mpaka anakufa, mpaka anakufa. Na haifai kumwasi mzazi wazazi wawili, haifai kuasi wazazi wawili. Wazazi wawili ni watu ambao ni bora kwako. Wazazi wako wawili ni bora, na mwenye haki kubwa katika maisha yako ni mama. Mama ana haki kubwa, kisha anafuatia baba, kisha anafuatia watu wengine. Mama ana haki mara ngapi? Mara tatu. Ya Rasulullah, man ahqqu nasi bi suhbati, nani ambaye ana haki zaidi kwangu mimi kuwa pete na kidole kumweka katika moyo wangu? Akasema mama yako. Kisha nani? Mama yako. Kisha nani? Mama yako. Kisha nani? Baba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akusema rafiki yako, mke wako, mpenzi wako, akusema hivyo. Mama, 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 mama na haki, alafu baadaye anafuatia baba. Sasa tusije tukazishika zile haki, tukashika haki ya mama tukampa mke, au tukampa nani rafiki, au tukampa nani. Mama siku zote yeye ana haki nyingi, kisha anafuatia baba, kisha anafuatia nani? Wanafuatia watu wengine. Kila mmoja apewe haki yake vile ambavyo inavyostahiki. Haifai. Kuna watu wengine huwa wanakosea, na hapo ni washauri wanaume wenzangu kuhusiana na swala la mama. Mwanamume, ikiwa Allah amekujalia kuishi na mama yako kipenzi, Allah akiwa amekuruzuku kuwa uko na mama yako, jitahidi kwamba mama yako ndiye ambaye anasikilizwa akiwa ni wa kwanza, kisha wanafuatia watu wengine. Usije ukamuudhi mama yako kwa sababu ya watu wengine. Mwanamume, usije ukaona kwamba mama yako kipenzi Anazuia baadhi ya raha kati yako na mkeo. Hapana, na wewe kuna raha ulikuwa ukizuia kati yake na mume wake. Ukaona kwamba mama kuna baadhi ya vitu nataka nivifanye, mama anavizuia. Mwanamke usiwe na mwanamume usiwe na tabia kama hiyo. Na wewe kuna baadhi ya mambo ambayo ulikuwa ukiyazuia. Ewe ndugu yangu mwanamume, mama yako alikuwa anashindwa kuyafanya akiwa na baba yako kipenzi, kwa sababu yako ulikuwa unalia, ulikuwa unaumwa, ulikuwa na kadha na kadha. Mama yako kuna baadhi ya mambo alikuwa anashindwa kuyafanya. Kuna baadhi ya maeneo ya furaha kama harusini, kuna baadhi ya sehemu za furaha kama sehemu za hakika, sehemu za kusherehekea kama Idi, alikuwa akitaka kutoka auti na baba yako, alikuwa hatoki auti, alikuwa hatoki baba yako mzazi kwa sababu yako wewe. Ima ulikuwa unaumwa au ulikuwa nyumbani anakuogopea au kadha na kadha, anaogopa kukupeleka kwa watu wengi ukapata kijicho au kadha na kadha. Kuna vitu vingi alikuwa anaviogopea kwa ajili yako, akiwa anakuchunga na kukutilia umuhimu. Sasa na wewe sasa imekuwa ni zamu yako kumtilia umuhimu mama yako. Kwa usione kwamba mama ni kikwazo kwa furaha za dunia. Ebu fata kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba umhudumie mama yako na baba yako, lakini sana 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 mama yako kipenzi sana. Inafaa kumwacha mwanamke kwa ajili ya mama, inafaa. Ukiona hakuna namna, ukakosa hakuna namna, ima baki mama, mwanamke aondoke, au mke abaki, mama aondoke. Basi aondoke mke, mama afanyeje? Mama baki, mama baki. Kama hakuna namna, huna namna katika maisha yako, ndugu yangu mwanamume, huna namna katika maisha yako, mmoja wapo lazima aondoke, ima aondoke mke au mama. Basi mke aondoke, abakie mama. Mke aondoke, abaki mama. Yule sahaba alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anataka aende kwenye jihadi, jihadi ambayo inaunyanyua Uislamu. Wa dhirwatu sanamihi aljihadu fi sabilillah, kilele cha Uislamu, jambo ambalo linaunyanyua Uislamu ni jihadi fi sabilillah. Anaenda kupigana na maadui wa Uislamu. Mtume anamuuliza anasema, je, una mama na baba? Akasema ndio. Na katika baadhi ya riwaya kwa sahaba, alikuwa sahaba mmoja alikuwa na mama peke yake, alikuwa na mama yake kipenzi peke yake, amebaki na mama. Mtume akasema usiende jihadi, nenda kamfanyie wema mama yako kipenzi, kamfanyie wema mama yako kipenzi. Fa innal jannata tahta qadamaiha, hakika pepo iko chini ya miguu ya mama. Allahu akbar. Kwa wanaume tusijisahau, wanaume tunajisahau sana, tusijisahau, tuzinduke wanaume, tuzinduke wanaume. Mama ni bora kuliko kila kitu, mama ni bora kuliko kila kitu. Bora uache marafiki zako wote duniani ubaki na nani? Na mama. Yaani kama hakuna namna, dunia nzima yote ikakutenga, ima uachane na dunia nzima ya watu wote wa duniani, au ubaki na mama yako. Achana na watu wote duniani, ubaki na nani? Ubaki na mama. Fa innal jannata tahta madha? Tahta rijlaiha, pepo yuko chini ya miguu ya mama. Mama ni pepo. Imepokelewa kwa baadhi ya salafu salih, an-nadharu ila wajhi alwalidaini ibada, kutazama katika uso wa wazazi wawili ni ibada. Allahu akbar. Kutazama katika uso, baadhi ya salafu salih, baadhi ya wema na baadhi ya watu wa hikma wamesema kumtazama uso wa wazazi wako wawili ni ibada. Wazazi wako wawili, watu wote wakutenge, ubaki na wazazi wako wawili. Baki na wazazi wako wawili, baki na wazazi wako wawili. Tumefahamiana hapo? Lakini watu wote achana nao, ubaki na wazazi wako wawili. Na kama umebakia na mama, baki na mama. Na nimekazia sana kusema kumtaja mama kwa sababu Allah amempa haki nyingi. Lakini jambo la pili, mara nyingi mama, baba anaweza akapata sehemu ya kwenda kwa wanaume wenzake, anaweza kalala, baba anaweza kalala msikitini, baba anaweza kaenda wapi. Mara nyingi baba anakuwa anapata maka, lakini mama anapata shida sana ikiwa watoto wake wamefanyaje, wamemkimbia.
Kwa hiyo tuangalie sana mama zetu. Mama zetu wameteseka sana kwa ajili yetu, lakini pia tunapokuwa umemsimamia vizuri mama yako, umetekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na umelipa fadhila nyingi mno ambazo mama yako amekufanyia. Kuna mambo mengi ya furaha na raha za hapa duniani ambazo mama zetu waliziacha kwa ajili yetu sisi. Mama zetu walijinyima sana kwa ajili yetu sisi. Wazazi wetu walijinyima sana kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo sasa na sisi ni zamu yetu kuwasimamia wazazi wetu, na wao waione furaha ya wanao, wafurahike. Na sisi tuache hata furaha zetu za duniani kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya wazazi wetu. Nadhani imeeleweka sana hiyo. Lazima tukumbushane katika masala kama haya, kutokana na jamii ambayo tunafanyaje, tunaoishi, kwa sababu watu wengine wanasema kwamba familia ni baba na mtoto, baba na mama na mtoto. Sio hivyo, familia haiko hivyo. Familia ni baba, naona hapo, mtoto, mke, ndugu zake na mke, ndugu zake na mume, baba mkubwa, baba mdogo, nani, wote hawa ni nini? Wote ni familia. Ndio tulivyopokea hivyo, wote hawa ni familia, si ndio maana yake mashaka wangu? Naam. Na watu wa kutilia muhimu sana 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 ni baba na mama. Hawa ni watu wa kutilia muhimu, lazima tuwatilie sana umuhimu sana sana, lazima tuwatilie sana umuhimu. Sasa nilikuwa katika swala la kuelezea wale huyo khalifa katika zile zama za nani, katika zile zama za khalifa, katika mmoja miongoni mwa makhalifa ima Bani Umayya au Bani Al-Abbas. Mmoja katika makhalifa wa Bani Umayya au Bani Al-Abbas ambaye alimkamata mmoja katika makhawarij. Kama tulivyosema kwamba makhawarij kawaida yao hawana swala la kuwatii nini watawala. Sisi masalafi tunawatii watawala katika wema na kuombea dua watawala kwamba Allah wajalie wawe wema na wasimamie vizuri miundombinu na rasilimali za nchi. Hiyo ni manhaji salafi. Sasa siku moja yule bwana alikuwa na fikra za khawarij, kwa sasa ni fikra za Al-Shabaab na Al-Qaeda na Daesh na ila dhalik. Sasa akakamatwa. Alipokamatwa, tumeelewana mashaka wangu, alipokamatwa yule bwana akaletwa kwa yule mtawala, yule khalifa muslimin, ima alikuwa ni katika khalifa katika Bani Umayya au Bani madha, Bani al-Abbas. Akaletwa pale yule Al-Shabaab yule au Al-Qaeda katika wale makhawariji wa zama zile. Yule bwana akamuuliza akasema, limadha kharajta alayhi, kwa nini unatoka katika utiifu wangu wakati Allah ameamrisha kumtii mtawala na mtume kaamrisha kumtii mtawala na ndio msimamo wa salafu salih? Yule bwana akajibu akasema, waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Akasema mimi nimetoka katika utawala wako na utiifu wako kwa sababu wewe unahukumu kinyume cha sheria za Allah. Yule mtawala akamuuliza akasema, tayib, hiyo aya uliyoisoma hii, waman lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, kwa maana mimi ni kafiri, sio maana yake hiyo? Mimi na hukumu kinyume cha sheria za Allah, mimi ni kafiri, sio maana yake hiyo? Kwa tafsiri yako ni kafiri aliyetoka katika nini? Katika Uislamu, kwa maana mimi sio Muislamu. Kwani hiyo ni nini hiyo? Huyo akasema ni aya. Aya katika nini? Katika Biblia au katika Qur'ani au katika nini? Akasema hii ni aya katika Qur'ani. Dalili ya kwamba hii ni aya katika Qur'ani, nipe dalili ya kwamba hii ni aya katika Qur'ani. Akasema kwa sababu katika msahafu. Kwani msahafu tumepokea kutoka kwa nani? Akasema msahafu tumepokea kutoka kwa nani? Kwa masahaba. Na masahaba huu msahafu wameuandika, na hizi aya zote ambazo katika Qur'an hii Qur'an wamepokea kwa tawatur, kwa wingi, wengi kabisa masahaba wamepokea kutoka kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye akasema naam. Akamuuliza swali, naam, nimekubali kwamba ni katika Qur'an. Akamuuliza swali, hivi masahaba walitupa Qur'ani hivi tu au walitufundisha hii Qur'ani? Yaani masahaba walipotupatia ile hii Qur'an, tumeelewana hapo? Masahaba walipotupatia hii Qur'an walitusomesha Au walitupatia sisi wenyewe tuisome wenyewe na tuielewe wenyewe? Jawabu ni nini? Jawabu masahaba pia walitusomesha, kwa maana kweli masahaba walitupa kwamba hii ni Qur'ani na wakatupa maana ya nini? Ya Qur'ani. Kwa hiyo wametopa vitu hivi viwili. Akasema kwa hiyo je, masahaba wanasemaje katika maana ya hii aya? Tumeelewana hapo? Muone ya ahla sunna wal jamaa. Allahu akbar. Masahaba walipotupa hii aya, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun, kwamba anayehukumu kinyume cha sheria za Allah ni kafiri. Masahaba hiyo aya waliitafsiri vipi? Abdullah ibn Abbas aliitafsiri kwamba ni kufurun duna madha, na kufuri. Huu ni ukafiri uliokuwa chini ya ukafiri mkubwa, kwa maana ni ukafiri mdogo ambao mtu akiufanya hawi kafiri, kwamba kama Mkristo au Myahudi au mpagani anakuwa ni kafiri, lakini kafiri ambaye yuko ndani ya nini? Ya Uislamu. Kwa maana yake ni nini? Ni Muislamu ambaye amefanya madhambi makubwa, kwa maana sio kafiri. Akasema ala, kwa hiyo kwa nini ufuate nani? Ufuate nani maelekezo ya masahaba? Mdahalo kwa umefanyaje? Mdahalo kwa umefanyaje mashaka wangu? Ukawa umeishia hapo. Mdahalo kwa umeishia hapo mashaka wangu. Kumbe masahaba wametupatia Qur'ani na wakatupatia maana yake, kwamba maana ya hii Qur'ani ni hii. Kwa nini usipate tafsiri ya masahaba? Unafuata tafsiri yako ambayo umetoa mfukoni mwako. Niwape kisa nyingine. Niwape kisa nyingine, ayuha salafiyun, muone kama masalafi mko katika haki. Masalafi mko katika haki. Masalafi mko katika haki, yani masalafi si kama mko karibu na haki. Masalafi mko katika haki kama samaki akiwa wapi? Akiwa ndani ya maji. Ukimchomoa kwenye maji anafanyaje? Anakufa. Akiwa katika maji uhai unafanyaje? Unapatikana, anaendelea kuogelea sasa. Safi kabisa. Hivi ndio maana salafi ilivyo. Unataja jambo, unataja dalili yake. Usalafi tumeupokea kwa masahaba kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maulama wengine wote waliokuja wakilingania kwenye hii da'wa salafi, akina Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, akina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, akina Imam Shafi'i, akina Ibn al-Qayyim, tumefahamiana hapo, akina Imam Ahmad, akina Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Sufyan al-Thawri, Sufyan ibn Uyayna, akina Imam Zuhri na wengineo wote hawa usalafi wameupokea, wameukuta wao, wakaanza kulingania tu. Lakini usalafi sio manhaj kwamba imetengenezwa na Ibn Taymiyyah au Sheikh Muhammad. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ni katika malinganizi na maduati ambao wanalingania katika hii da'watu as-salafia, hii manhaj ya salafi. Niwape mfano mwingine. Niwape mfano mwingine mashekhe wangu. Mfano mwingine katika masala ya mirathi ya Aisha, mirathi ya Fatima. Mashia wanasema kwamba Abu Bakar radhiyallahu anhu, Mashia wanasema kwamba Abu Bakar radhiyallahu anhu alimdhulumu Fatima kiwanja chake cha Fadak baada ya kufa Mtume. Fatima akaja pale baada ya kuwa Abu Bakar ashachaguliwa kuwa ni mtawala, Fatima akaja kwa Abu Bakari akasema, mtu anapokufa akaacha watoto, je, watoto wanamrithi? Abu Bakari akasema naam, wanamrithi. Akasema na mimi nimekuja kudai mirathi yangu aliyoiacha Mtume. Abu Bakari akamwambia kwamba mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ma tarakna nahnu ma'ashara al-anbiya, sisi kongamano la manabii, la nurath, sisi haturithiwi. Ma taraknahu sadaqa, yale ambayo tumeacha katika mali ni sadaqa ambayo inaingia katika baitul mali. Kwa hiyo zile mali alizoziacha Mtume ni sadaqa, inaingia katika baitul mali, hakuna mtu wa kumrithi Mtume. Na ujue kama Mtume Abubakar anasema hayo, wanaomrithi Mtume, lau kama Mtume angekuwa anarithiwa, walikuwa ni sampuli ngapi? Ni sampuli tatu. Alikuwa ni Fatima anarithi kama binti, tumefahamiana hapo. Alikuwa ni ami yake Al-Abbas anamrithi kama vile Al-Am, ambapo Abbas alikuwa anaita asaba, na kulikuwa na wake zake ambao wao wanarithi athumun.
Sampuli ngapi? Tatu. Sawa. Al-azwaj, wanawake wanarithi athumun, albint anarithi an-nisf, wal-am anarithi al-asaba, yani al-baqi anarithi mali iliyobakia baada ya nini? Baada ya kuwashagawa ashabul furudhi, baada an ya'khudh ashabul furudhi furudhahum. Sawa. Sasa ina maana wale nao pia wanadai, si kama wanaodai ni hawa. Abubakar akasema hawa nyinyi hamrithi, kwa sababu Mtume amesema sisi haturithiwi. Kwa ile yusikumullahu, inasemaje aya? Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, sio maana yake hiyo inatomolewa, kwa maana mitume wao hawarithiwi, mitume hawarithiwi. Al-anbiya la yurathun, hawarithiwi mitume. Riwaya kwamba sasa nani Fatima kaenda hakuzungumza tena na Abu Bakar radhiallahu anhu. Mashia wakasema Fatima kafa hali ya kuwa anamchukia Abu Bakar. Fatima kafa hali ya kuwa anamchukia Abu Bakar. Kisa ninachotaka kuwapa sio hapa. Sisi hatuchukui udhuru kwa Abu Bakar kwa sababu wanachuoni katika maswahaba waliopokea hadithi kwamba hawarithi mtume harithiwi, aliyoyaacha ni sadaka, ni wengi, sio Abu Bakar peke yake, ni wengi mno ambao walipokea hilo. Hatuchukui udhuru, hatumtafutie Abu Bakar udhuru. Sisi tunamchukulia nani udhuru? Nani? Fatima. Tunayemchukulia udhuru ni Fatima. Kwa nini? Yeye Fatima, hayo masala tunamchukulia udhuru kwamba Fatima yeye hakujua, hakuambiwa, hakujua kwamba mitume hawarithiwi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatoa elimu kwa kila mmoja. Sasa hiyo elimu alitoa maswahaba, akamwambia kwamba jamani, watu wote wanarithiwa, lakini yani mababa wote, wazazi wote wanarithiwa, isipokuwa mitume ndio watu dini haturithiwi. Zile mali tunazoziacha ni sadaka. Sawa? Haya, sasa wakawa wameondoka, hawakurithiwa. Kwa hiyo ile mali zile za Fadak zile zibakabakia kama kawaida, yale mashamba yakawa yanasimamiwa na watu ahlul baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanapewa fungu lao. Ikaendelea katika zama za Umar, wakawa ahlul bait wameomba kwamba sisi tunaomba tusimamie sisi wenyewe. Wakawa ahlul bait wanasimamia wenyewe, akina Al-Abbas na akina Ali ibn Abi Talib. Ikaendelea Ali baada ya kufa ikawa inasimamiwa na Al-Hasan, zile mali za nini, za Fadak, wanagawiwa ahlul bait, kila mmoja anapewa nini chake. Yani kama kwa mfano zikavunwa tende au kadha na kadha, yale mazao yakishauzwa au yakishavunwa, wanapewa kila mmoja fungu lake, yani kama vile ni wakfu au kadha na kadha, lakini sio kugawiwa kama mirathi. Tumeelewana vizuri mashaikh wangu? Kwa hiyo ikaendelea hiyo zama za Abu Bakar, zama za Umar, zama za Uthman na kadha na kadha, na kuendelea kama kawaida. Na ile kusema kwamba eti Abu Bakar hakuzungumza tena na Fatima, la, pamoja kwamba hakuwa na ile kawaida kwamba mtu kuzungumza na mtu mwingine kwa sababu huyu ni mke wa Ali, lakini maelewano kati ya familia ya Abu Bakar na familia ya Ali yalikuwa ni makubwa, na ndio maana Fatima radhiyallahu ta'ala anha alipofariki, miongoni mwa watu waliomuosha alikuwa ni mke wake na nani? Na Abu Bakari. Sasa mke wake na Abu Bakari wakati anaenda kumuosha Fatima, alimwaga au hakumwaga? Lazima age, si maana yake hiyo. Kwa hiyo alimwaga Abu Bakari kwamba mimi naenda kumuosha Fatima. Tumefahamiana hapo? Hadi hiya. Sasa mimi nataka kusema hapa ni nini hapa? Sitaki kuzungumzia mirathi. Hii mirathi tutakuja kuizungumzia katika zile darasa zetu za siku ya Ijumaa baada ya salati al-asr. Tutakuja kuizungumzia kwa kina insha Allah tabaraka wa taala. Nataka kuzungumzia hapa, alikuja mtu mmoja katika Ahlul Bait katika zama ime ilikuwa katika zama za Bani Umayya au zama za Bani al-Abbas. Akaenda katika mmoja katika watawala wa Bani Umayya au Bani al-Abbas, mmoja katika Ahlul Bait, katika wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika watoto wa Fatima, katika wajukuu wa Fatima. Akaenda akasema kwamba, akamwambia mtawala kwamba bwana, mimi nimekuja kudai lile shamba letu la Fadaki ambalo Fatima radhiyallahu anha Az-Zahra Alimdai Abu Bakri, Abu Bakari akamnyima. Yule mtawala akamwambia, kisha baadaye, kisha alipokuja Umar akaenda na sira ya Abu Bakari, na yeye pia hakuwapa Ahlul Baiti. Kisha baadaye, kisha akaja Uthmani, na yeye akaenda na sira ya nani? Ya Abu Bakari na Umar, hakuwapa fadaki yao. Kisha endelea haya ahla sunna wal jamaa. Alipokuja Ali alitoa fadaki akawapa, akawagawia watoto wa Fatima. Alitoa fadaki Ali ibn Abi Talib akawapa watoto wa Fatima. Baada ya Ali, labda Ali alisahau, Al-Hasan ibn Ali akawa mtawala naye baadaye alitoa. Mazungumzo yakaishia wapi? Mazungumzo yakaishia wapi? Mazungumzo yakaishia hapo. Kwa nini? Kwa sababu Ali angechukua ile haki akairudia akaigawa, akachukua nini? Akachukua an-nisfu kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Fatima, ili ile an-nisfu na yeye apatepo kidogo, kwa sababu Fatima alikufa baada ya miezi 6 kufa Mtume. Kuona Ali pale alikuwa kulikuwa na nini? Kulikuwa na mirathi yake pale, angegawa Ali akapatapo yeye mirathi yake, alafu akapatapo na mirathi ya nani? Ya kina Al-Hasan na Al-Husaini katika wale watoto wa Fatima ambao walikuwepo zama wakati huo, akawagawia pia na wao, si ndio maana yake mashaka wangu? Angegawa, lakini hakugawa. Akawa angempatia nani asaba yake? Al-Abbas angempatia asaba yake, na angewapatia kina mama Aisha kwa sababu walikuwepo, na wao angewapatia nini? Thumuni yao, wakagawana wote saba, wote tisa waliokuwepo, angewagawia, si ndio maana yake mashaka wangu? Lakini Ali na yeye akapita kwenye siri ya nani? Ya Abu Bakari na Umar na Uthman. Na Al-Hasan alipokuja akapita katika siri ya nani? Katika mwenendo ule ule wa Abu Bakari na Umar na Uthman. Kwa hiyo sasa ukisema kwamba Abu Bakari alikosea, mbona Ali hakurekebisha? Lakini jambo lilivyo ni kwamba as-salafu salih, wema waliotangulia hawa masahaba na hasa hasa wa al-khulafa ar-rashidin Abu Bakari na Umar na Uthman na Ali, hawakuwahi kutofautiana katika jambo lolote ambalo lingeupelekea huu umma ukagawanyika katika makundi mawili au matatu. Abadan, haikuwahi kutokea. Yale majambo yaliyokuwa yakitokea ya kawaida, walikuwa wanakaa shura na kufanyaje na kuyamaliza. Nadhani imeeleweka vizuri, imeeleweka vizuri mashaka wangu. Wakati al-adhana kad hana am lam yahin ba'd? Tayari wakati adhana? Naam, adhin.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.